Mimi niwaambieni kitu. Huyu nabii mimi namwamini. Huyu nabii akikuona tu hivi, anajua kila kitu cha kwako. Anajua ulikula nini, anajua kila kitu. Hata sijui mambo ya shule sijui na nini. Akikuona tu hivi anajua mpaka hata lengo lako utafikia baadaye.
It is finished.
Wewe, usiniambie kwa akija hapa mambo yote tutakuwa sawa, si ndio?
Hili jambo kwake ni dogo. Kweli, hapa ni kama hamna kitu.
Ngoja tumsubiri hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni, naona mmenikuta nyumbani. Ndio nimetoka huko kutoa huduma huku na kule, si unajua kazi ya Mungu.
It is finished.
Karibuni sana. Na ndio mmekuja kwa matatizo ya kutabiriwa.
Ndio, na sio tu kutabiriwa, pia tunahitaji maombi.
Aha, kama ni kutabiriwa, maombi kwangu mmefika.
Maombi pia.
Mimi ndo Nabii Kimaro, ndo nabii mkuu eneo hili hapa.
Asante. Asante. Tumesikia sikia sifa zako. Huyu bwana ni nabii mkubwa. Kwa
Msimalize yote, lala ikaisha. Kwa mfano wewe kijana, nani kijana, wewe hapo unadhani kinachokusumbua sana, wewe unaonekana kabisa unatafuta kazi, huna kazi, umepaukia mtaani, mashati ya babako unavaa. Kwa hiyo hapo utapata kazi.
Sio kweli bwana. Sio kweli kabisa.
Hapana nabii. Nabii, mimi sinafanya kazi hapo Shell, sasa hivi nakaribia kupata pension.
Nabii
Ah, basi nani vibaya. Kingine, wewe kijana wangu hapo, wewe hapo una
Ndio.
It is finished.
mzuri katika mwili wako, kwa hiyo hata wanawake hivi unaopo approach
Ni mimi ndio maana nimekuja kwako. Mimi nataka matatizo yaishe.
Sawa, si ndio maana nawatabiria. Huna mke, yani unahangaika, yani kuna mwanamke ulimpata anakusumbua kutokana na mambo yako ya kimwili hayajakaa vizuri. Yaani utapata shida sana kwenye kuoa kama nisipokuombea.
Hapana. Mimi nina watoto wao wawili na mke huyu mmoja. Hayo matatizo mimi yangu.
Kwani kuletea picha yake ya ndoa?
Basi nilikuwa sijafanya maombi. Sijafanya maombi, nilikuwa natumia roho wangu mwenyewe. Sasa natumia roho wa Bwana. Sema haleluya.
Mashaka na wewe.
Ah, tumia wewe bwana kwanza tumsikilize hapa.
Ah, basi sikiliza.
Ngoja.
Eh.
Mimi nia yangu kuja hapa ni kwamba tuangalie mipango inaendaje. Sasa unavyoniambia na mambo yangu ni tofauti.
Sasa mimi ndo ninawatabiria ili niwaonyeshe kitu ambacho kimetokea kwenu, niwaombe. Haya, kwa mfano kama binti hapa ana tatizo kubwa tu. Yaani umepata mimba, umetoa mimba kibao.
Ah, wewe nabii wewe, sikiza kwambie.
It is finished.
Mimi ndo kwanza mwanafunzi. Hata mwanaume sina. Chuo sijamaliza. Hiyo mimba nimetoa saa ngapi?
Sasa mbona sura ngumu? Hivi tunaelekezana jamani, kama umepata mimba tusiseme.
Nyie mnamuelewa? Mnamuelewa?
Alafu wewe ifikie stage utafute pesa kwa jasho lako.
Sasa nyinyi si mnaangalia chochote kitu, mnatafuta kipato rafiki zanguni. Mbona mnanikimbia?
Hey, kumbe.
Vingine hata kubali kubali basi mjipe moyo.
Alafu nilikuwa na mashaka.
Sio unamshirikisha Mungu na unaitwa nabii gani? Mwangalie. Hebu tuondokeni.
Kuna kazi nyingi za kufanya, tafuta kazi ufanye.
Tunakuja tukiamini tuna matatizo.
Alafu wewe una bahati leo sijala wewe. Ho wewe.
Twende bwana, achana naye, hamna nabii hapa.
Chunge sana wewe.
Kama hujatoa kweli basi nisamee.
Hujatoa kweli gani? Eh? Watu tunahangaika tuje tumalize matatizo ya mbele ya ndoa.
Maana hichi kizazi cha sasa hivi. Lakini sasa nimetumia neno lako vibaya, Mungu naomba nisamee.
Yesu!
Ah, hichi kipato kingine si kipato.